Popote pale ulipo na kusalimu salamu na nakualika moja kwa moja kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Bila shaka hujambo, na kama afya imetetereka basi na kuombea kwa Jalali uweze kurejelea uzimani. Mimi ni Hassan Ahmed ambaye nitakusomea taarifa zote za Mshike Mshike Viwanjani. Tuanze kupakua taarifa ambazo zinagonga vichwa mbalimbali za habari za michezo na burudani. Kikosi cha Simba kimewasili salama bin Salmini mjini Marrakesh nchini Morocco, tayari kwa maandalizi ya mwisho kuvaana na Wydad Casablanca kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika utakaopigwa Disemba 9. Mwenzetu Gilbert Johannes yuko nchini Morocco na hapa amefanya mazungumzo na mratibu wa klabu ya Simba kuhusiana na kambi hiyo ya siku chache kabla ya kuvaana na Wydad Casablanca.
Naam, mtazamaji wa Azam TV, karibu sana kutoka hapa Morocco kwenye hoteli ambayo Simba Sports Club amefikia, na si sehemu nyingine bali panaitwa Marrakech Riads Park and Spa. Tayari timu ishafika. Ratiba kwa hivi sasa timu imewasili leo, ratiba ya leo, kesho na mpaka siku ya mechi yenyewe pengine au karibia mechi imekaa vipi?
Always ratiba siku ya kwanza kama hivi huwaga napanga mimi, kwa sababu wakati ninavyokuja hapa unapanga muda wa kufika hotelini na timu inapofika, lakini viwanja kama unavyojua siku ya kwanza ni viwanja vya kukodi. Kwa mwalimu hawezi kutoka kule akapanga ratiba tu kwamba nataka nifanye mazoezi saa 4 kwa sababu kiwanja sio cha kwako. Anaweza kataka saa 4 lakini kiwanja muda ule kawa na matumizi. Kwa hiyo always siku ya kwanza napanga mimi ratiba kutokana na upatikanaji wa viwanja ambao unaweza kufanya mazoezi. Baada ya hapo ndo tunakaa na mwalimu namsikiliza kwamba siku ya kesho na kesho kutwa yeye anataka muda gani. Kwa hiyo kuanzia kesho lazima ufuate ratiba ya mwalimu kwa asilimia 100. Kwa hiyo ratiba leo tutakuwa na mazoezi jioni ya leo saa 1 kwa saa za hapa, saa 3 kwa saa za nyumbani. Lakini baada ya kumaliza mazoezi hayo sasa nitakaa na mwalimu ataniambia kwamba kesho atakafanya mazoezi saa ngapi, lakini obviously siku moja kabla mchezo muda wa mazoezi unakuwa ni muda ule ule ambao ni muda wa mechi. Kwa hiyo naamini kwa siku ya kesho kutwa tutafanya mazoezi saa 2 kamili kwa saa za hapa na saa 4 kwa saa za nyumbani, kwa sababu ndio muda ambao mchezo utaenda kuchezwa siku ya Jumamosi saa 2 kamili sasa hapa Morocco.
Tukiwa tunamaliza, inaweza ikawa aliangukia sana kwako, lakini kwa sababu uko sehemu ya uongozi unaweza ukatuambia, na kwa sababu hivi vilabu vinatoa taarifa, tumezoea Wydad mara nyingi wanachezea Mohamed wa tano, na hata mchezo wa mwisho jinsi ulivyokuwa alitoka na jasho mpaka kwenye mikwaju ya penalty ndio mkaondolewa, lakini safari hii imekuja Marrakech. Kuna taarifa yoyote ni sababu gani hasa Wydad ya Casablanca wameamua kuleta mchezo huu Marrakech?
Kimsingi Mohamed wa tano umefungiwa huko kwenye renovation, unafanyiwa marekebisho kwa sababu kama unavyofahamu kati ya Morocco, Spain pamoja na Portugal nafikiri wamepata maandalizi ya World Cup baada inayofuata na kata ya baada ya. Kwa hiyo kimsingi kati ya kiwanja kimoja ambacho kinataka kutumika kwa World Cup ni hicho. Kwa hiyo kimefungwa kwa ajili ya kwa maandalizi ya mchezo ya World Cup, si vinginevyo. Kwa hiyo imewalazimu Wydad watoke kutoka pale kutafuta kiwanja ambacho kina manufaa na kinaweza kuwa kimepata na CAF ambacho ni Stade at Marrakesh. Ndio maana mechi zao zinachezwa hapa kwa wakati huu.
Endelea kufuatilia matangazo yetu. Mimi ni Gilbert Johannes nikiwa hapa na Ambukile Mwakasanga.
Shukran sana Gilbert Johannes kutokea hapo Marrakesh nchini Morocco. Timu ya Azam FC imejipanga kufanya vizuri kwenye mchezo wa kesho wa ligi kuu soka Tanzania bara watakapocheza dhidi ya KMC, ambapo kocha mkuu wa timu hiyo Bruno Ferri anasema anajua ubora wa KMC msimu huu, hivyo watahakikisha wanafanya vizuri kwenye mchezo huo na kuondoka na alama tatu.
To respect this team because it's a very
Tunatakiwa kuiheshimu hii timu kwa sababu ni timu nzuri. Wakati huu wako katika nyakati njema. La umuhimu sana ni kuiheshimu hii timu na kuwa na utimamu mzuri wa akili kucheza mchezo huu, lakini la zaidi ni sisi kuwa na utayari wa kufanya kila liwezekanalo ndani ya uwanja. Hilo ndio tunalowaambia wachezaji wetu, na hilo ndilo nafikiri wameanza kuelewa maana yake. Hakuna mchezo mwepesi kwenye hii ligi, timu zote zinapambana na usipochukulia tahadhari inaweza kugharimu katika kila mchezo.
Seriously, it can be a problem for you each game.
Maandalizi kama maandalizi kwa timu yetu yametimia kwa asilimia kubwa. Tuna sesheni moja ya leo ya kumalizia tuweze kujiandaa kwenda kukabiliana na KMC. KMC kama KMC ni timu nzuri, kwa maana ni wana wachezaji wazuri, ni wana mwalimu mzuri, na ni ukizingatia mpira wanaocheza KMC na Azam FC ni unakaribia kufanana, wote tunaweka mpira chini. Kwa hiyo ninaamini KMC tutapata mchezo mzuri, na mimi naamini yule atakaye Fuata maelekezo ya benchi lake la ufundi ndio atakayepata matokeo kwa siku ya kesho.
Upande wa pili wa shilingi, kocha mkuu wa timu ya KMC maarufu kama Kino Boys Abdulhamid Maalin amesema mchezo wao dhidi ya Azam FC hapo kesho utakuwa ni mzuri na mgumu kutokana na mahusiano walionayo na Azam FC, lakini atapambana kuhakikisha anapata ushindi dhidi ya waajiri wake wa zamani.
Alhamdulillah, preparation for this game is well now. We did our final training session this morning.
Maandalizi kuelekea huu mchezo yanaenda vizuri.
Players are
Leo tulifanya mazoezi yetu ya mwisho, wachezaji wanajiandaa na huu mchezo. Kuhusu Azam, ndio kila mmoja anatambua kuwa bado nina mawasiliano mazuri. Mmiliki wa klabu hii tunaheshimiana naye sana, wafanyakazi na wachezaji wote kwa ujumla ninaheshimiana nao pia. Lakini mpira kama unavyojua ni upendo kabla, baada na ndani ya mchezo. Tuna mpambano wa kucheza na matarajio yetu ni kupata alama tatu kesho Chamazi. Haitakuwa rahisi.
We have a match to play and the focus will be to get 3 points tomorrow at Chamazi. It's not going to be easy.
Tumejiandaa salama. So mara ya kwanza tunacheza na Azam. So tumecheza na Azam mara nyingi, kwa hiyo hatuna hofu kukutana nao. Cha msingi ni kuwaheshimu opponent, then tufuate maelekezo tuliopewa. Kwenye football huwezi kuzuia kufunga au kufungwa. Yaani mechi ikienda bila bila inakuwa kama ni bahati. Lakini wataalamu wanakuambia football is not just about scoring goal, it's about winning. So sisi tupo kwa ajili ya kushinda na kupata pointi tatu.
Tukiwa bado tunabarizi viunga vya Dar es Salaam, Tanzania, na kudonoa taarifa muhimu kwako wewe mtazamaji ambao unafuatilia Mshike Mshike Viwanjani. Mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya Azam Thabit Zakaria amesema mchezo wao na KMC unaweza kuwa ni mgumu kutokana na timu hizo kufahamiana, kwa kuwa kocha mkuu wa KMC alishawahi kuhudumu Azam FC pamoja na baadhi ya wachezaji wa timu hiyo, hivyo jambo ambalo litawafanya kuingia kwa umakini mkubwa zaidi kwenye mchezo huo.
Mashabiki ambao walikuwa hawana taarifa na mchezo huu uko tarehe 7 saa 3 usiku. Kwa hiyo tunatoa wito kwao, taarifa ziwafikie kwamba mambo ya mpira yako hivyo, wajitokeze kwa wingi kuja kushuhudia mpira mzuri, kwa sababu zinakutana timu ambazo zinacheza mpira mzuri, timu ambazo zina wachezaji wanaojuana sana. Kuna wachezaji wa kwetu sisi ambao walikuwa KMC kama Lusajo Mwaikenda ambaye amekuwa hapa, amekaa kule muda mrefu. Sospeter Bajana amekaa kule muda mrefu, lakini kuna wengine walikuwa kule wako huku kwetu na kutoka kwetu wako kwao, hadi makocha wao wote walikuwa kwetu na sasa hivi wako kule. Kwa hiyo hii combination inafanya mechi kuwa ngumu, mechi ya watu wanaojuana sana, watu ambao watakwenda kutafuta bragging rights baada ya pale tustambiane mtaani. Kwa hiyo mechi itakuwa nzuri na mashabiki wa Azam FC timu yao hawajaona muda mrefu. Wamemiss najua. Njooni muone mchezaji bora Feitoto, mchezaji bora wa mwezi, kocha bora wa mwezi Bruno Ferry. Wanaoumia na waumie, lakini wa kwetu sisi hao, na yawezekana tukaanza safari ya Disemba kutafuta wengine, labda inaweza kaanzia kwenye mchezo kama huu. Kwa hiyo ni kufika uwanjani kuiunga mkono timu.
Ni tambo za mkuu idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya Azam. Lakini kwa upande wa msemaji wa KMC Khalid Chukuchuku, naye amesema mchezo wao dhidi ya Azam FC utakuwa ni mgumu kutokana na ubora wa wapinzani wao, lakini wanajiamini watafanya vizuri kutokana na maandalizi walioyafanya, huku akiwaomba mashabiki wa timu yao kujitokeza kwa wingi kuhakikisha wanapata alama tatu.
Kubwa ni mchezo wetu wa 12 dhidi ya Azam FC. Ni mchezo ambao sisi wachezaji wetu wa KMC huwa wanapenda michezo kama hii. Wanafahamu michezo migumu ndio michezo ambayo inatufundisha zaidi. Kwa mfano mchezo dhidi ya Yanga ambao tulipoteza kwa idadi kubwa mabao 5, ukawa mchezo kwa maana mchezo mwalimu. Baada hapo tulicheza michezo 6 mfululizo pasipo kupoteza. Kwa hiyo wachezaji wetu wanapenda michezo migumu, manake kesho watakuwa na kuonyesha kile ambacho wanacho na kile ambacho wanakitrain kwenye uwanja wa mazoezi. Kuna ka vibe ambako kanatembea mtaani huko ka kispika. Unajua vispika hivi viko vya namna nyingi. Yaani kuna kile cha kilifanyika pale kwa Mkapa. Alafu kuna hiki cha KMC. Ni utamaduni ambao upo ndani ya KMC, tumeuanza msimu huu na utaendelea kwenye misimu yote kuwaunganisha wachezaji na mashabiki. So far tumefanikiwa, moment imekuwa imepokelewa vizuri mtaani na kesho waje kuja kusikia namna ambavyo wachezaji wetu wataongea na wao baada ya mchezo.
Asante kwa kusalia papo huku ukiselelea matangazo haya mubashara kabisa. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani, mimi ni Hassan Ahmed. Mchezo mwingine wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara hapo kesho utapigwa katika dimba la Majaliwa Ruangwa mkoani Lindi, Namungo watakuwa wenyeji wa Mtibwa Sugar kwenye mchezo huo. Muhammad Nyaulingo anapanda jukwani na taarifa kamili.
Hayo yamebainishwa na makocha wa timu zote mbili ambapo walikuwa wakielezea maandalizi yao kuelekea mchezo wa kesho utakaopigwa kwenye dimba hili majira ya saa 1 kamili usiku, ambapo Mtibwa Sugar ndio wanaingia wakiwa na presha kwa kiasi kikubwa kutokana na kuwa kwenye nafasi ya mwisho kwenye msimamo wa ligi, huku Namungo nao wakisema wanahitaji kwa kiasi kikubwa alama tatu ili kujiweka vyema kwenye msimamo.
Si michezo yetu yote ni muhimu kwa maana tujapata matokeo mazuri. Kwa hiyo michezo yote ni muhimu kwa ajili ya kutafuta hizo alama ambazo kuwa zitatutoa pale tulipo ili kuelekea katika safari ambayo kwa kiweka timu salama. Kwa hiyo mimi nafikiri makosa sio makubwa sana, lakini tunapoteza mechi. Kwa hiyo jinsi gani ya kuweza kutafuta mechi kushinda ni kupunguza yale makosa ambayo kuwa yanatugharimu kwa timu nzima.
Ingie tukibweteka kwamba ni mpinzani ambaye ni dhaifu, hapana. Ndiyo msimamo unaonyesha kwamba yupo kule chini, lakini ogopa sana kucheza na timu ambao wanaweza kufunga magoli. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba lazima tuendelee kukifanyia kazi mazoezini, na nafikiri vijana wamenielewa nini ambacho tunahitaji kufanya sasa tukifika, kama ulivyosema, tukifika kwenye nusu ya wapinzani.
Je, wachezaji wa pande zote mbili wanasema nini kuelekea mchezo huo?
Sisi pointi hizi zitakuwa muhimu sana kwetu kwa sababu tutakuwa kuna baadhi ya timu hazina mchezo mingi. Kama ukiendelea unakosa matokeo, zikija kupata matokeo inakuwa shida.
Tunaasa, tunapambana na tunaamini ni upepo tu umepita. Kwa hiyo kila timu inaweza kapitia situation kama hii hapa. Kwa hiyo bado hatujakata tamaa, tuna muda wa kupambana na tunaamini bado tunaweza tukapambana tukatoka huko chini.
Muhammad Nyulingo, Azam Sports, Ruangwa.
Huu ni Mshike Mshike Viwanjani, mimi ni Hassan Ahmed. Tunakwenda kwa mapumziko mafupi, punde tu tunarudia. Asante kwa kusalia papo huku ukiselelea matangazo haya murwa. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani, mimi ni Hassan Ahmed. Baada ya bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara kufungia uwanja wa Liti mkoani Singida kwa kutokidhi ubora wa eneo la kuchezea, yani pitch, uongozi wa Singida Fountain Gates umetangaza kuutumia uwanja wa Black Rhino uliopo Karatu mkoani Arusha kwa michezo yake ya nyumbani mpaka pale uwanja wao utakaporejea kwenye hali nzuri.
Kuna option nyingi, tuliangalia kwenda Dodoma, kusema ambao tunaijua vizuri sana, lakini pia tuliangalia kwenda Tabora, lakini kabla hatujafanya maamuzi Tabora nao tukasikia wamefungiwa. So kikubwa tulikuwa tunaangalia maeneo ya jirani ambayo tungeweza kwenda kucheza mechi hii na sehemu ambayo wana Singida pia wanaweza kufika kwa urahisi, na katika machaguo yote ambayo tuliyafanya hatimaye tukaupata uwanja wa Black Rhino Academy. Kwa hiyo mechi zetu zote za nyumbani kuanzia leo hii katika kipindi hiki cha mpito tutazicheza katika uwanja wa Black Rhino Academy ambao upo katika wilaya ya Karatu jijini Arusha. Huo ndio uwanja ambao utatumika na timu yetu ya Singida mpaka pale uwanja wa CCM Liti utakaporuhusiwa kuendelea kutumika kwenye michezo ya ligi. Timu itaelekea Arusha kwa ajili ya maandalizi ya michezo hiyo, tukianza na mchezo wa tarehe 11 Disemba, mchezo wa ligi kuu dhidi ya KMC, lakini pia tarehe 15 tutacheza huko huko katika uwanja huo huo mchezo wa Azam Sports Federation Cup, kombe la shirikisho la Azam, zamani ikifahamika kama FA. Kwa mchezo wa tarehe 15 ni FA, na kwa mujibu wa ratiba ambayo imeshatoka, draw ilichezeshwa hivi karibuni mliiona, tumepangwa kucheza na Arusha City. Kwa hiyo mechi yetu na Arusha City pia tutaicheza katika uwanja wa Black Rhino, na tunaamini mpaka kumalizika kwa mechi hizi mbili tayari uwanja wetu utakuwa umeshapata ukaguzi, na tukirejea sasa kwenye mechi za nyumbani huko baadaye tutaweza kuutumia.
Mashabiki wa klabu ya Yanga wana matumaini makubwa kwa timu yao kuibuka na ushindi ugenini kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika, mchezo ambao watacheza dhidi ya Medeama huko nchini Ghana.
Tuna wakati mgumu, tunahitaji matokeo mechi zote mbili, lakini tunaangalia na ubora wa kikosi chetu. Mashindano yashakuwa magumu, tumo au hatumo? Simeelewa dadangu, tumo au hatumo?
Kutokana na matokeo ya watu wenyewe tuliokuwa nao.
Tunaenda kupambana, tunahakikisha tunapata pointi 3 kwa sababu tumejiandaa na tunajua kwamba mechi yetu na Medeama ni fainali. Tukipoteza pointi 3 tutakuwa hatuna chetu. Kwa hiyo tumejiandaa kwa kupambana kadri tunavyoweza, na kikosi chetu kiko imara na wachezaji wetu wako imara na viongozi wako imara. Kwa hiyo naamini tunaenda kupata ushindi.
Ile Medeama ni timu nzuri, lakini mbele ya Yanga haioni ndani. Yaani sisi ni ushindi tu kwenda mbele.
Mchezo tunaoenda kucheza, Mungu ndo atakayetuongoza. Kama atatuongoza kwenye ushindi tutashinda, kama atatuongoza kwenye matokeo tofauti tutayapokea.
Kama ujuavyo, uionapo ambari zinduna haiko mbali. Upande wa mashabiki wa Simba, wao wanaamini weekend hii wataibuka na ushindi kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Wydad Casablanca, kwa kuwa kwa sasa wana benchi la ufundi imara na wachezaji wao wameanza kubadilika kurejea kwenye viwango vyao vilivyo bora.
Wydad ni klabu kubwa inajulikana, na sisi vile vile Simba Sports ni klabu kubwa tunajulikana, na Wydad tutacheza nao kama klabu kubwa, tutacheza kwa heshima ya kutokana nao ni klabu kubwa, na sisi vile vile ni klabu kubwa, nao watacheza kwa kutuheshimu sisi kama klabu kubwa.
Ni mechi ambayo inatakiwa watu watulie, kwa vile Simba ni wazoefu wa michezo ya klabu bingwa na wana wasiwasi nao. Tunawafuata Wydad, tunaenda kucheza kwa Wydad, na huko kwa Wydad tunachukua pointi zetu 3, tunarudi nao ndege moja hapo hapo, tunawamaliza hapo, tunaangalia kinachoendelea.
Nafikiri ushindi ni muhimu tu, ndio kitu tunachokisubiri kwa hamu, sababu huku nyuma tushavuruga sana, na kama hivyo wazee washakaa pamoja, basi na sisi wananchi tuwe pamoja, tuishangilie timu yetu, tuiombee dua kwa kila hali, tupate matokeo.
Kikubwa wanatakiwa wachezaji ambao watapata nafasi katika mchezo huo wahakikishe wanatoa jasho lingi ili kuweza kupata matokeo. Lakini pia uwepo wa kocha wetu mpya tumeuona mchezo wa kwanza tumecheza kule Galaxy. Tumeona timu kidogo imebadilika, ametoka sehemu fulani kwenda sehemu nyingine. Lakini pia tunatakiwa mashabiki tumsupport kocha aliyokuja.
Mchezo utakuwa mzuri sana, na kwa sababu wale wameshafungwa mechi mbili, sisi tumetoa draw mechi mbili draw, na mchezo utakuwa mzuri sana. Hatuwezi kukubali hata kidogo. Lazima kule kule kwao tutafanya maajabu yoyote Simba.
Tushaenda kule tushafunga kwanza Wydad hapa nyumbani, na tushaenda kwao wametufunga goli moja, na tukaenda katika mikwaju ya penalti ndio waliotutoa. Umeona? Kwa hiyo hivi sasa sisi tunasubiri Wydad. Sasa hivi tunahitaji pointi zetu tufike pointi 7 tu.
Mashabiki wa klabu za Simba na Yanga manispaa ya Musoma mkoani Mara wamesema bado wana imani na timu zao kufanya vizuri katika michuano ya kombe la ligi ya mabingwa Afrika, hasa katika michezo inayofuata, yani Ghana na Morocco.
Matokeo japokuwa ilikuwa ni mabaya mechi ya kwanza, lakini matarajio yetu kwa mechi inayofuata ya tatu tutafanya vizuri zaidi na tutaendelea kushiriki mashindano mpaka mwisho.
Kiukweli wananchi tuko vizuri na tuna mategemeo mechi inayofuata tutafanya vizuri. Mechi za klabu bingwa Afrika ni ngumu.
Tuna mategemeo makubwa kama wana Simba na tuna uhakika pana kesho au kesho kutwa tutapata ushindi, au kama tusipopata ushindi matarajio ni kupata draw pia, bado tutakuwa ni hesabu zetu zitakuwa zimekaa sawa.
Kwa sababu ni mechi ya ugenini, tunaweza kupata sare. Tukitafuta sare, tukipata tukawa na pointi 3, alafu tunasubiri mechi mbili za nyumbani.
Mpira ina matokeo matatu, na katika matokeo matatu sisi tunakwenda kushinda, tunakwenda kuchukua alama 3, japo tuna alama 1.
Najua tuna mechi ngumu, lakini Yanga tunatakiwa tushinde ile mechi ili tujihakikishie kama tutafuzu robo finali.
Naam, chama cha mpira wa kikapu mkoani Iringa kimeanza kutoa mafunzo ya siku 5 kwa makocha wa mpira wa kikapu awamu ya kwanza yanayojumuisha walimu wa shule mbalimbali za msingi na sekondari pamoja na wachezaji wa muda mrefu ili kuweza kupata wachezaji wenye vipaji kuanzia ngazi ya awali. Taarifa zaidi na Joseph Mpangala kutoka Iringa.
Mafunzo haya yamefanyika kwa njia ya nadharia na vitendo, yameongozwa na kamishna wa makocha kutoka shirikisho la mpira wa kikapu nchini TBF Robert Manyerere. Amesema kuwa kuna umuhimu mkubwa wa kufundisha watoto ili kuweza kujua misingi ya mpira wa kikapu.
Kuna umuhimu wa kufundisha watoto kwa chini waweze kujua misingi ya mchezo, na baadaye tunasisitiza kwa timu zetu za taifa Kocha anakuwa tena sio kazi yake kufundisha misingi, ila ni kufundisha mbinu ambayo hiyo kidogo imekuwa kidogo ni changamoto. Kocha anakutana na wachezaji wa timu ya taifa, lakini inabidi aanze kuwafundisha tena misingi.
Baadhi ya wanafunzi wa mafunzo ya ukocha wamesema mafunzo haya yatasaidia ili kuweza kujua mbinu mbalimbali za ufundishaji.
Hii kozi kwa ujumla italeta ufanisi na kuongezeka kwa vipaji kwa sababu wanaotrainiwa ni makocha. Kwa hiyo kama coaches wakiwa wengi katika eneo husika, obviously italeta msukumo kwa wachezaji wengi na wadogo pia mpaka wakubwa kuja kucheza mchezo wa mpira wa kikapu.
Itawanufaisha kwa sababu wachezaji ni wengi wanaotaka kucheza, lakini zile basics hawana na mafunzo hawana ya kutosha. Hata kwa senior kuna makocha ambao wamekuja hapa kujua kuwafundisha watu wazima ambao ni adults. Nadhani itasaidia sana kwa sababu wakocha wengi walikuwa hawajafahamu mbinu.
Mafunzo haya ya siku 5 yanajumuisha majukumu ya makocha, uongozi, mbinu pamoja na mipango ya kushinda. Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Joseph Mpangala, na niwakumbushe pia watazamaji wetu ambao wanafuatilia Mshike Mshike Viwanjani kwa sasa. Tarehe kama ya leo miaka 10 iliyopita Azam TV ndiyo ambapo ilianzishwa. Kwa hiyo leo tumetimiza rasmi miaka 10 daima damdamin. Hassan Ahmed, huu ni Mshike Mshike Viwanjani, nikutakia usiku mwema usiokuwa na bugdha ndani yake. Alamsik.